Loving us just the way they love us today.
Bungoma County Senator David Wafula Wakoli has urged leaders to listen closely to the views of the people and enact laws that defend and protect their interests. Wakoli spoke while in Tongaren during a funds drive, adding that political infightings is to the detriment of Kenyans, urging for unity in a bid to realize development. On matters agriculture, the Bungoma senator assured farmers that 25,000 coffee seedlings will be made available, all in a bid to boost coffee farming in the county.
Mwaka huu hatujaona mbolea fake hapa. Mbolea imekuwa smart, mahindi imekuwa smart, na ninaona sasa watu wameanza kung'ara kwa uso zao. Mliona juzi nikaleta Mheshimiwa Oparanya kuangalia mambo ya wakulima wa kahawa Bungoma hii. Bei ya kahawa ilikuwa inashuka chini, viongozi wa halmashauri ya kahawa wengine walikuwa wameanza kuwa matapeli, na baadhi ya wafanyikazi wa kaunti walikuwa wameanza kuzembea kwa kazi. Na sasa mambo inabadilika, tunataka pesa ya mkulima wa kahawa iende direct, wapate mbolea direct, ili uchumi wa Bungoma upande na tukompete na kaunti za mkoa wa Magharibi.
Church leaders and residents of Kajiado have